Leo tumesimamisha columns as you can see, na saa hii nataka tufanye setting out. So hivi ndo tunafanyanga setting out. Wale watu wanataka kujenga nyumba, hii mwaka ni mwaka ya kuelimishana. Get a professional builder, eh? Yule mwenye hata ukiangalia timu yake hivi, eh? Team iko na hadi safety, eh? Huyu mtu builder wako before umpe kazi, angalia kama ako registered na NCA, eh? Angalia permit zake, eh? Angalia his track record. Usicut corners tafadhali. Usianze kujenga bila plan, eh? Usiende uchukue fundi na huko mwanze kuchora kwa karatasi, maybe 3 bedroom hivi, anakwambia futi sijui nini nini. Utaenda kuwa na rooms ndogo, nyumba inasimamia katikati kwa sababu hata hauku involve kiwezo kukauntia material. Pia poor workmanship, unaona unajipata nyumba ishajengwa lakini si hapa tungeweka nini? Hapana. Hiyo ndio kazi ya architect. Usikubali kuanza kujenga bila design. Usijipate ukifanya hizi mistakes.
You must not ignore our importance when it comes to design and building your dream home. We have mastered the art of placement such that for the site plan, we know the best position for the house, the best position for the gate, SQ, and even septic tanks. Having in mind the functionality, the warm welcomingness of a home, without forgetting privacy and easy navigation of driveways to the parking lot. We choose for you a house plan with flow. We insist on natural flow of spaces, avoiding barriers on doors, corridors, and walkways. Before even you contact a builder, lazima kitu ya kwanza ujue the size of home you want, utafute site na pia ujue the style na design yenye unataka, kwa sababu hizi vitu ndo zitaleta the aspect of the budget. Kila nyumba, kila house plan na building cost yake, kila site na uniqueness yake. Hata kama uko na hiyo plan ya rafiki yako, ilete tu customize, hata tunaweza improve, uone vile unaweza have even a better house. Na kama iko above your budget, tunaweza ona vile tutakata cost here and there. Before even you choose a builder, angalia track record yake, angalia zile nyumba ashaifanya. Wacha mtu akuonyeshe ile kazi ashaifanya, kwa sababu replicating the same success kwa site yako is very easy.
MathMag Builders is your ultimate construction company. Entrust us with your building. Entrust us with construction of your home. Our contacts are 0715-822-552. You can call, you can text. We'll be glad to help you, you future landlord, you future homeowner. If you're looking forward to build anything, we'll be glad to help you
Own your next home.
Go. Nyumba tumemark, tumejiseti. Hii ni front porch. Hapa ndo the main entrance. Ukiingia hivi kuna lounge.
Ashira.
Hapa kuna dining. Hapa itakuwa empty opening hapo kwa wazee. Mlango ya kitchen ndio hii. So side ya kitchen hii hapa mpaka pale kwa ile mawe, tutakuwa na island hapa katikati. Haya. Ukienda hivi unapata staircase. Chuma za staircase tusha set. So flight ya kwanza iko hapa. Iko ile pande nyingine. Sasa hapa kuna guest bedroom. Mlango yako ndio hii hapa. Ukiingia hivi unapata choo yake ndio hii. Mlango ya choo ndio hiyo hapo. So kuna a lot of privacy. Ukiingia kwa bedroom ukifungua mlango hivi, hauoni kitanda kwanza. Utakuwa unapata hii ukuta hapa. So bedroom area ni yote. So mimi natoka hivi, hii ndio mlango. Sasa hii yote ni corridor. Hapa ndo kuna common washroom. So kutakuwa na kasink hapa kidogo. Mlango ya hiyo common washroom iko hapa. Na ukiangalia tushaweka plumbing ya hii area. Hii ni floor trap ya hii sehemu. Hii ni ya ile wash and basin itakuwa hapa. Ukiingia ndani ya choo kuna pipe ya choo hapa na floor trap ya hapa ndani. Okay? So corridor ndio hiyo hapo. Nishaonyesha hii washroom, guest bedroom. Sasa hapa penye nimesimama kutakuwa na back door. So this is the back porch. Hii area unaona wazee wakitengeneza hapa. Na hapa kwa hii back porch tuko na a laundry room. Hiyo room ndio hii hapa. Entrance hiyo laundry iko hapa. Na ukiangalia kuna floor trap yake hapa. Okay? So generally hiyo ndo layout ya nyumba. Na kama unataka kama hii, get in touch. My number is down below the description so that we plan better and build better.